Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mahali pote mko mnatufuata un peu partout dans le monde, tunasema Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema. Tutakuwa na usomi wa neno la Mungu, lakini pia tunakupenda na tunafurahi kuona gisi umefungua hii video na kufuata neno la Mungu kila mara katika shene yetu. Bwana Mungu akutendee muujiza, Mungu akutendee mema, Mungu akubariki sana. Tutakuwa tunasoma neno la Mungu kitabu cha Luka, Luka 23 mstari wa 26 hadi 28. Luka 23 verset 26 jusqu'à 28. 23, Luka 23 mstari ule wa 26 hadi 28. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ilipokuwa wakimupeleka, wakakamata mtu mmoja jina lake Simoni Mkurene, naye alitoka kwa mashamba, wakaweka msalaba juu yake auchukue nyuma yake Yesu. Makutano makubwa ya watu wakamfuata na wanawake waliojipiga-piga na kumwomboleza. Yesu akageuka kwao akasema, binti za Yerusalemu, msinililie mimi, lakini mujililie ninyi wenyewe na watoto wenu. Amen. Kwa hii wakati kidogo ambao umefungua hii video, ningetaka niseme hivi. Katika maisha hatuna lazima ya watu wengi. Katika maisha tuna lazima ya mtu hata mmoja ambaye anaweza kukuvusha. Wakati Mungu anataka akuvushe, akufikishe nafasi, sio watu wengi ambao wanakutumia. Hata mtu mmoja anaweza kukuvusha na unaendelea. Wakati Mungu alitaka avushe Israeli kuwatosha Misri kuwapeleka Kanani, hakuhitaji watu wengi. Alimuita Musa atakayekuwa msaada kwa watu wengi sana. Wakati Mungu anataka afanye muujiza, hana haja tu ya watu mamilioni, ana lazima ya mtu ili akusaidie, akuvushe pale ulipo. Sasa katika hii somo nitakuwa na neno la kukuencourager, kukutia moyo, kukufariji kwamba wakati wote katika magumu, katika vitu vizito zaidi, Mungu ana lazima ya mtu. Wakati Mungu ana haja, ana lazima ya kukutosha fasi zaidi, hana lazima ya watu wengi ili waje wakusaidie. Mungu anaweza kumtuma hata mtu mmoja ili akusaidie. Hapa Biblia inasema hivyo kwamba Yesu wakati mmoja, mnajua habari za Yesu wakati anapanda huko Golgotha, Kalvari na msalaba mzito. Alipoteswa, amepigwa, ameteswa, mateso makali anayapitia, wakambebesha na msalaba uliokuwa ni mzito sana. Wakati Yesu anabeba huu msalaba, katika njia kuna watu wengi, y avait plusieurs, batu mingi walikuwa wanamfuata Yesu na banaona msalaba, mzigo yenye alikuwa iko nayo kwa mgongo wake, na alikuwa ameanza kushindwa, alikuwa ameanza kuanguka, alikuwa amechoka, alikuwa amelemelewa sana na mzigo. Lakini mubale batu yote, na Biblia inasema kama kulikuwa binti za Yerusalemu, watu wengi walikuwa wanamfuata na watu walikuwa wanalia na kujipiga piga. Ndivyo Biblia inasema kwamba wakajipiga piga na kuomboleza kwa sababu ya msalaba ambao Yesu alikuwa anaubeba. Lakini hakukutokea mtu ambaye alimsaidia Yesu ile msalaba. Kwa siku hizi unaweza kuwapata watu wanaokusaidia kulia, lakini hawatakusaidia kukunyamazisha kwa kitu kinachokulilisha. Kwa siku hizi unaweza kuwapata watu wanaoona tatizo inaokusumbua, lakini kumpata mtu mwenye atakutosha mwa ile problem ni tatizo. Mhubiri mmoja wa Rwanda akasema hivi, hatuna haja ya watu wanaoona machozi yetu, lakini tuna haja ya watu wanaoona nini kinatulilisha. Yesu alikuwa na watu wanaona nini kinamtesa, kinamfanya aanguke asipande Kalvari, lakini hakupata mtu anayeona nini kinamfanya achoke. Katika maisha kuna watu wanaona mateso yako, kuna watu wanaona mateso yako. Na nikasema hivi, mtu anayekupenda sio mtu anayesema kwa kinywa, ni mtu anayeonesha kwa matendo. Kuna nafasi Biblia inasema hivi, watoto wadogo, wana wangu, msipende kwa maneno. Kwa sababu gani? Upendo unavumilia yote. Ukisoma kitabu cha Mezali sura yake ya 10 mstari wa 12 utaelewa hapo. Sasa Mungu alitupenda, alipotupenda akamtoa mwana wake aje kutukomboa.
Tatizo kubwa ni nini? Ni kwa sababu katika mateso, katika vipindi vizito, hatuna watu wanaotusaidia, hatuna watu wanaona nini kinatulilisha, lakini tuna watu wanaona machozi yetu. Yesu katika mateso, mwa ile parcours ya kutoka anapelekwa Kalvari Golgota kupeleka msalaba, watu wengi walikuwa nyuma yake wanalia, wanaomboleza, watu wanajipiga piga, lakini hakupata hata mtu mmoja aliyesema, lakini tukatosha huyu mtu mwa hii hali asiendelee kulia, tukamsaidia hii msalaba, eske haiwezi kuwa mzuri? Ule mtu hakuonekana. Nikasema hivi, kuna mtu anaweza kuambia kuwa anakupenda, lakini hata kuonesha kama anakupenda, kwa sababu hakuna kitu kinachoonyesha. Mtu anaweza kupenda na hata kuambia kwa maneno, lakini matendo yake inakuaminisha kama huyu mtu ananipenda, hata kama hasemi, lakini benye anafanyaka vinaniprove kama kweli huyu mtu ananipenda. Niseme hivi ya kwamba kuna watu tuko tunaomba nao kanisani, kuna watu unaweza kuwa uko naomba nao, wana uwezo, wana pesa, wana nguvu ya kukusaidia, lakini watoto wako banashinda mkiwanja, habaende kwa masomo, wanafukuzwa, na wanapofika nakwambia kwamba ninakupenda, wanaona nini kinawapata, lakini hawaone nini kinawasaidia. Unaweza kuwa na probleme ya magonjwa, unagonjwa na mtu anakuwa anakuambia tu pole, haizi kutosha mwa ile magonjwa, haizi kusaidia kwambie, lakini ukaenda kwa hospitali wanakutunza, tunakulipia ada, tunakulipia hospitali, wanakutunza, eske haiwezi kuwa mzuri? Kuna watu ambao wanaona mateso ambayo tuko nayo, lakini hawaone njia gani ya kutoka katika yale mateso. Sijakwambia uamini watu, lakini ni watu ambao tunakutana nao. Yesu katika hali yake alipokuwa anapanda Kalivari, kulitokea mtu anayeitwa Simoni Mkurene. Simoni Mkurene wakati alifika hakuanza uliza aseme ni nini, mbona unabeba msalaba imekuwa mzito, mbona unateseka? Hakuuliza. Alifika wakamwambia abebe msalaba, na alipoibeba haikukuwa shuti, kwa kuwa angekataa wangemkaza. Simoni akachukua msalaba akapanda mpaka Kalivari, akapanda mpaka Golgota. Hawa ndio watu ambao tuko nao lazima, watu ambao wanaweza kuja wanabeba msalaba wako wanakufikisha fasi. Kuna watu ambao wako na uwezo kukusaidia lakini hawawezi, lakini kwa maneno wanakuambia kuwa wanakupenda, wako pamoja nawe, watakusaidia, wanakuambia pole, wanakuambia dairi, usilie, usihuzunike, utafika, lakini hawana uwezo wa kukusaidia. Hawa sio watu. Kuna mtu anaweza kukuona unapitia vipindi vizito, ana uwezo wa kukusaidia lakini hata kutosha hapo. Ni kwa sababu hawajajua nini cha kukusaidia, hawajajua nini kinakufanya utoe machozi. Katika maisha tuna lazima ya watu ambao hawakuji kuona jinsi tuko tunalia, lakini wanakuja ili kutupanguza machozi. Hatuna lazima ya watu wanaona nini kinatutesa, wanaona machozi gani tunatokea na tunalia kwa sababu gani. Tuna haja ya watu wanakuja wanakuambia, ndugu, nikikusaidia hivi unaweza kuvuka. Mama, katika hali ya mateso yako nikija na kusaidia hivi unaweza kujiensortir. Naona mume wako labda hamna chakula nyumbani, anakuona, anajua ulilala njala, na asubuhi anakuambia ndugu yangu, no, tuko pamoja na kupenda. Hawa ni binti za Yerusalemu, walimlilia Yesu lakini hawakuwa na uwezo wa kumsaidia Yesu msalaba. Na niseme hivi ya kwamba Mungu anaweza kukutumia Simoni wako mahali usipozania. Yesu hakukuwa anajua kama Simoni atatokea wapi. Simoni alikuwa anatoka mshamba na ilikuwa imetimia saa za magharibi, alikuwa amechoka, lakini akasema hivi, hata kama nimechoka, huyu mtu ninataka nimsaidie, huyu mtu ninataka msalaba wake niijitie, kwa msalaba wake nikamate mie niibebe. Hawa ndio watu ambao tuko nao lazima. Watu wanaokuja wanasema, ndugu yangu, hata kama unapita kipindi kizito hiki, nitakusaidia. Nitakusaidia kwenye msalaba wako, nitakuwa pamoja na wewe. Hawa ndio watu ambao tunahitaji. Katika imani kuna watu wanajua unapitia vipindi vizito, majaribu kwa unakutana nayo, labda hata nyumba hauna, labda magonjwa yanakutatiza, labda watoto, lakini anajua nini anaweza kukusaidia ili ufanikiwe, usiendelee kulia, lakini anaacha cause, anaacha tatizo, anakwambia usiogope. Watu walimlilia Yesu sana, lakini ni mmoja anaitwa Simoni Mkurene ndiye alikuja akamsaidia Yesu. Na Biblia inasema hivi, wakati Simoni alikuwa amemsaidia Yesu, Yesu akajikuta msalaba imetoka juu yake, akageuka akaambia watu, msinililie mimi, mujililie ninyi wenyewe na wana wenu.
Kwa sababu gani Yesu hakusemaka na hayasaidiwa msalaba? Ni kwa sababu hakukuwa na uwezo ya kusema juu ya msalaba iliyokuwa inamlemelea. Kuna watu wengine tunaona katika kanisa wananyamaza, unawazia hawana vya kusema. Haiko juu wanakosa vya kusema, petetre ni mateso, ni magumu, ni uzito. Kuna watu wengine wako kimya, si kwamba kwa sababu wanakosa vitu vya kusema, lakini ni kwa sababu mateso yanawafanya wanyamanze. Yesu angeweza sema na iko na msalaba, lakini ilibidi kwanza msalaba utoke juu yake ndipo Yesu aweze kuongea. Sasa nimesema hivi, kuna watu wengine ambao kweli katika maisha wanapitia vipindi vizito, na kipindi kizito kinawafanya wanyamaze. Anajikuta hana neno la kuongea, anajikuta iko sous-estime, iko mdesespoir, iko hana matumaini. Sasa msalaba unapokuwa unamlemelea zaidi sana, mtu anabakia katika hali ya ukimya kwa kuwa hana cha kusema. Ndipo Yesu akawaambia hivi, msinililie mimi, mjililie ninyi wenyewe na binti zenu. Niseme hivi ya kwamba ndugu unayenifuata, Mungu akupe Simoni wako kabla mwaka huu ufike mwisho. Mungu akupe Simoni, mtu ambaye atakuvusha pale umeshindwa kuvuka. Mungu akupe Simoni atakayekuletea jibu ya maswali uko nayo. Mungu akupe Simoni ambaye atakuja kukuvusha kwenye watu wengine walishindwa kuvuka. Mungu akupe Simoni anayeona tatizo lako na haone machozi yako. Mungu akupe Simoni anayekuja kutafuta tatizo lako ni nini. Je, huyu mtu nikimsaidia hivi hawezi kuvuka? Kabla hii mwaka ishe, Mungu akupe Simoni wako. Simoni ambaye atakusaidia kwenye msalaba wako, atakuwezesha kuvuka, kwa kuwa Mungu anapotaka kutusaidia hatumii malaika, anatuma watu ambao anaweka uhuru ndani mwao ili watusaidie. Na wewe kabla hii mwaka ishe, Mungu akupe Simoni wako, Mungu akuwezeshe, Mungu akupe nguvu ya kuvuka pale umeshindwa kuvuka. Mungu akupe mtu ambaye atachukua msalaba wako akuvushe, kwa kuwa vitu ambavyo watu wengi wameshindwa kutufanyizia kwa dakika tu moja vinaweza kuwezekana. Alikuwa ametoka mbali na msalaba, lakini mtu akatokea tu mshamba na akamsaidia. Mungu akupe Simoni wako. Nasema Mungu akupe Simoni ambaye atakuvusha, ataona nini na kutatiza pahali pa kuona nini unalia machozi yako, lakini haoni tatizo lako, kwa sababu hawa ndio watu wachache, ni watu ambao hawaonekani. Simoni haonekanaki wakati wote. Simoni anaonekana wakati watu wamekuachilia, watu wamekuacha, bakia na tatizo lako, akufe bitamumaliza, tutaona mwisho yake ni pale Simoni anatokeaka. Simoni anakuya kwa ajili ya kunyamazisha watu wengine wameongea. Hata Mungu na wewe akupe Simoni ambaye atakuvusha pale ulipo, na Mungu akubariki sana. Amen. Na tunaweza pia kukuombea ndugu unayetufuata. Inawezekana labda unapitia kipindi kizito, labda uko katika moto mkali sana, lakini pia Mungu anataka akusaidie. Mungu anataka akuvushe pale ulipo na kukusaidia. Ni Mungu anakutumia mtu, anakutumia Simoni ambaye anaweza kukusaidia. Ndio maana nimetaka pia nikuombee unayetufuata kusudi Mungu akusaidie. Shikilia tu imani kwa kupitia pia hii kamera, kuna kitu Mungu anaweza kukusaidia, kuna jambo Mungu anaweza kukutendea. Kama huu ujumbe umekuparvenir, umekufikia, kuna shabaha ya Mungu. Acha tuombe Mungu. Mungu wetu, asante kwa sababu uko mwaminifu. Tunaombea huyu ndugu ambaye anatufuata kwa saa hii, tunamwacha mikononi mwako. Inawezekana Bwana kuna kipindi kizito anapitia. Inawezekana Bwana kuna moto mkali ambao anapitia, labda anagarikishwa katika maji, lakini uko Mungu ambaye haogopeshwi na moto, kwa sababu Shadraka, Meshaka na Abednego ulionekana kwao na ukawavusha na ukawatosha katika moto. Mungu wetu uko mwaminifu zaidi sana, hauogopeshwi na simba na tundu, kwa sababu Danieli ulimtoa katika simba, na tunaamini kwamba huyu ndugu pia anayetufuata unaweza kumvusha katika vipindi vizito ambavyo anapitia. Unajua nini namfanya afanye usiku kucha bila kulala? Unajua nini namlemelea? Unajua msalaba gani ambao uko nao? Kuna mwingine na msalaba wa madeni, kuna mwingine na msalaba wa matatizo, kuna mwingine ni magonjwa, mwingine ni ukosefu, mwingine ni ukiwa, mwingine amechukiliwa na watu, mwingine hana cha kufanya, mwingine hana kazi, mwingine analia, mwingine ni huzuni, mwingine ni kilio kila leo. Tunamwombea e Bwana, Kupitia njia hii ya kamera, acha Mungu msaidie huyu ndugu, umwezeshe, umtumie Simoni anayekuja kumvusha, Simoni ambaye anakuja kutusaidia, kutupatia kitu ambacho wengine wameshinda kutupatia. Simoni anayekuja wakati anahitajika, Simoni anayekuja na anachukua msalaba wetu. Ndio maana e Bwana Mungu wetu, kupitia huyu ndugu anayetufuata, kupitia huyu baba, huyu mama, huyu kaka anayetufuata kwa msalaba ambao ni mzito kwake, tunahitaji Bwana mpatie Simoni wake kabla mwaka huu kufika mwisho, kabla mwaka huu ufike mwisho, kabla hii mwaka iishe. Tunataka Bwana naye pia umkumbuke na kumsaidia, na Simoni wake aje amvushe pale alipo. Tunaomba hivi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana.